Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza nataka niseme kama ambavyo mara nyingi nasema na pengine Mheshimiwa Susan na kambi imesema kwamba vitu vinakuja kwa dharura kila mara. Si tatizo kwamba serikali inafanya mabadiliko kwa sababu ni lazima afanye mabadiliko, lakini hili dharura hili kama ambalo msemaji wa mwisho Mheshimiwa Sixtus amezungumza hapa, suala la namna ya kukabiliana na ugaidi ambalo hatukatai linaweza kuwa tishio katika nchi yetu, lakini ukileta kwa dharura ina maana unakosa wadau. Kwa mfano mara hii wadau tuliopata ni mmoja tu kuhusiana na eneo moja tu, eneo la HIV. Tunakwenda kumpa waziri mamlaka ya kutunga kanuni kuhusu ugaidi, kanuni ambazo zitaishia kutengenezwa na waziri, hazikupitishwa kwenye sheria. Matokeo yake kunaweza kuwa na kanuni halafu zikaja zikatubana kupita kiasi kama nchi au vingine. Matokeo yake ikawa kila alondia anakamatwa na alosia anakamatwa. Lakini pili, kwenye suala la NIDA hatukupata maoni kwenye wadau namna gani hizi data ambazo zinawekwa katika eneo hili zitalindwaje, wadau wenyewe wana nafasi gani, zinaweza zikatumika vipi, kwa sababu data dunia sasa ni swala muhimu sana. Lakini la pili tunazungumzia kuhusiana na kama alivyosema Mheshimiwa Susan, unaita sheria hapa kuhusu maziko ya kitaifa, lakini wakati huo huo unasema kwamba mtu anaweza kuwa na hiari asizikwe katika eneo la kitaifa. Sasa maana yake nini? Maana yake nani atakwenda kuzikwa kule? Kwa sababu kama mtu ana hiari yake, family itasema sisi tunataka tumzike Chwaka, tunataka tumzike Tandahimba, hataki kumzika katika eneo lililotengwa. Na kwa hali hiyo,
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naelewa hofu ya Mheshimiwa Ali Saleh. Ni kwamba tunapoleta kufanya mabadiliko ya mazishi ya viongozi, lengo letu sasa ni kufanya mazishi ya viongozi kwa kuzingatia utaratibu wa kimila, utaratibu wa kidini, kila mtu kwa mahala ambapo anataka kwenda kuzikwa. Lakini hoja hiyo hiyo inaenda kwamba sasa kama kulikuwa na sheria ya mwanzo inapofutwa lile eneo litafanywa nini, na Dada Susan ameuliza, yale maeneo yote tulisharejesha. Sasa tunarudi kwenye utaratibu mmoja, kila kiongozi atakwenda kuzikwa pale anapotaka kwa kuzingatia matakwa ya familia na taratibu zote zitafanyika. Utaratibu sasa wa mazishi hayo ya kitaifa unabaki kwenye Principal Act, ambayo Principal Act imetoa maelezo yote. Sasa utaratibu wa mazishi yenyewe utafanyikaje hata kama sio pale kwenye makaburi ya kitaifa. Kwa hiyo kila kitu kimekuwa under control, na Mheshimiwa Saleh wala usio na wasiwasi, mfumo umetengenezwa kwa viongozi wote pande zote mbili za Muungano.
Asante. Pamoja na maelezo yake bado nina wasiwasi. Unawekaje pahala pa maziko ya kitaifa lakini bado maziko yanafanyika kwengine? Pale pale patalala mbwa tu, patalala paka tu, kwa sababu ndo hapatumiki. Anyway, tunasonga mbele. Eneo ambalo nitaka nizungumze kwa undani kidogo ni eneo la hii sheria ya ukimwi na HIV. Tumesema kwamba serikali imekuja na nia nzuri na mimi naona sio mbaya kutoka 15, 18 kuja 15. Lakini mimi binafsi nilikuwa naunga mkono wanaosema 12. Na binafsi nilikuwa nimejitayarisha kwa compromise ya 14. Lakini nikapigwa technical knockout kwamba nimechelewa dakika 5 kupeleka amendment hii. Kwa hivyo mimi nahisi ama 14 au 12 nitaunga mkono, lakini kwa sababu amendment iliyopo na kama italetwa humu nitaunga mkono kwenye 12, kwa sababu nimevutika sana na za hoja za NACOPHA kuliko hoja za serikali katika suala hili. Kwa mujibu wa takwimu, watoto miaka 0 mpaka 9 ni asilimia 30 ya population yetu. 14, 10 mpaka 14 ni milioni 7, ni asilimia 12. 15 mpaka 19 ni milioni 6, asilimia 10.9. Kwa maana nyingine hao Wa 14, 10 mpaka 14, 15 mpaka 19 ni 24% ya population yetu. Lakini kama ni 24 ya population yetu, ina maana kwamba humu kuanzia 14 mpaka 12 ni karibu asilimia 18 ya watu wetu. Sasa kama tunasema mtu ambaye anaweza kujipima ni kuanzia 15 kwenda juu, unamwacha 14, unamwacha 13, unamwacha 12, wakati tunaamini sote, kila mmoja katika sisi anaamini kwamba watoto miaka 12 wanaingia katika mambo ya ngono, hasa wanawake, ama kwa kubakwa au kwa kushawishiwa au chochote kile. Kwa hivyo tusideny, tusifanye denial kwamba watoto kuanzia miaka 12 mambo hayo yapo mpaka 14, 15. Sasa kwa nini tukatae watoto wasijipime wakati hili ni swala hiari? Tumesema kujipima ni hiari. Angalau basi watoto hawa wakiruhusiwa kujipima, ina maana tunakuwa na chansi ya kuokoa watu wengi ambao ni nje ya 15 kwenda juu. Tukisema tunakataa, ina maana tunaweka watoto 14 kwenda chini at risk. Na tunajua sote kwamba mtu akianza kutumia dawa, nafasi ya kuambukiza mtu mwingine inapungua. Lakini kama watoto hawa 12 mpaka 14 ambao wameshaingia katika ngono, ambao wanapata HIV au wanapata ukimwi, matokeo yake ni kwamba unawakataza wasipime, wazazi wao hawawapeleki, na kama alivyosema Mheshimiwa Susan, kwa watoto hawa pengine mjomba, ami, kaka anahusika au pengine baba, ina maana kwamba unatengeneza bomu ambalo sasa hivi unaweza ukaona prevalence au incidence ni ndogo, lakini inaweza ikawa kubwa ghafla. Wakifika miaka 15 ndio anaanza kupima, unaona kuna ongezeko kubwa limeongezeka. Hii ya serikali ya kusema kwamba ziko nchi zimefanya taratibu kama hiyo, lakini kwa mfano Afrika Kusini, lakini bado prevalence imeongezeka, au kusema kwamba ziko nchi zenye kujaribu hilo lakini bado maambukizi yako makubwa, hii haina msingi. Wala haina msingi kusema kwamba kwa mila zetu au kwa utamaduni wetu. Kama mila mtoto miaka 15 anaruhusiwa kupima, kwa nini mila kwa mtoto miaka 12 anaruhusiwa kupima? Na katika sheria za nchi hii, kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, mtoto wa miaka 14 anaruhusiwa kuolewa, na wengi wameolewa kwa ruhusa ya wazazi wao. Lakini kama hotuba ya kambi ilivyosema, mtoto anabanwa katika sehemu nyingi za kisheria, sina haja kurudia kama alivyoeleza kwenye kambi, lakini bado kuna haja ya serikali kutizama swala hili kwamba tukiwawacha miaka 12 mpaka 14 nje ya neti hii, manake tunakusanya bomu, baadaye wakija wakifika miaka 15 wakiweza kupima, matokeo yake yanakuwa ni athari kubwa. Bora tuzuie sasa hivi. Mimi sioni tatizo kubwa sana la kusema huyu aende akapimwe na mzazi wake, lakini kama hata kwa mzazi wake haruhusiwi, lakini pia haruhusiwi kupima yeye mwenyewe, hili ni tatizo. Ni tatizo kwa sababu mtoto, watu wengi katika umri huo wana usiri mkubwa, na kwa sababu hawana uwezo, matokeo yake wanaweza wakadanganywa. Halafu vile vile utafiti unaonyesha kwamba nchi ambazo zimejaribu kufanya hivyo, ingawa serikali imetuletea mfano wa Lesotho na South Africa, lakini kuna nchi nyingi ambazo zimeweza kufanikiwa. Na sisi kama tunataka kulenga 90 90 90, basi 90 ya mwanzo ni muhimu kabla 90 ya pili na kabla 90 ya tatu. 90 ya mwanzo ina include watoto wa miaka 12 mpaka 14 ambao pia wamejiingiza au wameingizwa katika masuala ya ngono. Mheshimiwa Spika, nitaunga mkono hoja yote ambayo inasema twende miaka 12. Asante sana.
Tunateleza kiulaini, hatutoi jasho kiganjani, hakuna stress kichwani, naweza pata milioni, nikafanya hivi kununua kile nikalipa. Tunateleza kiulaini, hatutoi jasho kiganjani, hakuna stress kichwani, naweza pata milioni, nikafanya hivi kununua kile nikalipa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.